Sawa. Sasa Daniel alipomfunulia anamwambia hii ni shauri langu kwako kwamba ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Unajua, kama nilivyokuambia, Mungu anapoona uovu anaweza akaleta hukumu kwa namna yoyote. Hukumu mojawapo anaweza kuleta taifa likapiga hilo taifa. Lakini hukumu mojawapo anaweza akaweka kiburi na ugumu wa mioyo kwa wananchi unaowaongoza. Wananchi unaowaongoza, Mungu anaweza akaweka kiburi na ugumu wa moyo ili kuponya hilo taifa. Lakini pia na shetani anaweza akaweka kiburi na ugumu wa moyo kwa wananchi. Shetani akileta kiburi na ugumu wa moyo kwa wananchi, lengo lake ni kuvuruga hilo taifa. Mungu akileta kiburi na ugumu wa mioyo kwa wananchi, lengo lake ni kuponya huo utawala na kuponya hilo taifa. Sasa waliokuwa wanamzunguka mfalme, wachawi na waganga, hawakuwa na uwezo wa kumfunulia mfalme siri. Lakini Daniel ndio alikuwa na siri ya Mungu juu ya taifa la Israeli. Anamwambia mfalme, tubia uovu wako, acha dhambi yako, wasikilize masikini hawa, wasikilize, wasikilize. Usipofanya hivyo, mimi nakupa siri ya Mungu. Ukifanya hivyo utapata raha kwenye utawala wako. Bila hivyo Mungu atatia ugumu kwenye mioyo ya watu wako, hutaweza. Siku chache zilizopita kwenye taifa jirani, vijana wanaonyeshwa bunduki namna hii, lakini wanakwenda, utafikiri kwamba yani tayari washajitoa muhanga. Unafikiri kile kiburi na ule ujasiri wa namna ile waliupata wapi? Moja, aidha waliupata kwa shetani au waliupata kwa Mungu. Kama waliupata kwa shetani, ilikuwa ni kuangamiza taifa lao. Lakini kama waliupata kutoka kwa Mungu, ilikuwa ni kuonya taifa lao, ni kuliokoa taifa lao. Ndio maana wale watumishi wa Mungu, manabii na wachungaji na mitume, waliijua siri ya Mungu, wakamuita mkuu wao wa nchi, wakamwambia kiburi hiki kitaliangamiza taifa, tubia dhambi zako, acha mambo hayo. Mfalme alifanya nini? Aliwasikiliza wananchi wake. Mnataka nini? Tupunguze posho za marais, punguza. Mnataka nini? Hii mmekataa financial bill, ondoa. Mnakataa nini? Hii ondoa. Angalia nchi ilivyotulia. Angalia taifa lilivyotulia. Yako mambo madogo madogo, lakini mfalme alikuwa tayari, alipata ushauri, alifunuliwa siri ya Mungu na manabii. Ndio maana nataka kukuambia mahali popote usidharau watumishi wa Mungu. Wamebeba siri ya Mungu kwa ajili ya uponyaji wa nchi. Wamebeba siri ya Mungu kwa ajili ya uponyaji wa ndoa yako. Wamebeba siri ya Mungu kwa ajili ya uponyaji wa maisha yako. Tunapolinena neno la Mungu litakuokoa na ukimwi, litakuokoa na maradhi mengine. Usipolisikia litakuangamiza tu, litakuangamiza, litakuangamiza. Kwa hiyo yule mfalme aliamua kuwasikiliza wananchi wake masikini ambao walishafika mahali hawaogopi risasi tena, walishafika mahali hawaogopi vyombo vya dola tena, wanasema liwalo na liwe. Siri ya Mungu ikashuka kwa watumishi wake, wakasema hapa tutaangamiza taifa letu. Kama mtawala na kiburi na wananchi wameshakuwa na kiburi, tutaangamiza taifa letu. Baba na kiburi, mama na kiburi, tutaangamiza familia. Lazima mama atubie uovu wake, lazima baba atubie uovu wake, ili watoto waweze kunufaika na amani katika nyumba hiyo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Nebukadreza asingeelewa siri ya Mungu kupitia Daniel, taifa lilikuwa inaangamia. Kwa sababu waganga walikuwa hawawezi kumfunulia siri. Hawana. Wachawi hawawezi. Lakini salama yake ni kwa sababu alikuwa na mtu ambaye alibeba siri ya Mungu. Akamwambia fanya hivi, fanya. Nataka nikwambie salama ya ndoa yako Iko kwenye siri ya Mungu iliyobebwa na watumishi wa Mungu. Salama ya taifa hili haiko kwa wanasiasa hata kidogo, kwa sababu wanasiasa hawazijui siri za Mungu aliye hai. Wanaweza wakatukana watumishi wa Mungu, ni wanasiasa. Wanaweza wakawadharau watumishi wa Mungu, ni wanasiasa, lakini hawazijui siri za Mungu aliye hai. Ni watumishi wa Mungu walio wa kweli wanaoweza kubeba siri ya Mungu itakayoweza kuponya taifa hili na kuleta ustawi katika taifa hili. Haleluya kwa mwana kondoo. Tunahitaji kumuomba Mungu atuinulie watumishi wa Mungu wanaoweza kubeba siri za Mungu na kuziachilia kwenye nchi ili kuleta uponyaji, kwa sababu kunaweza kukawa na kiburi cha wananchi na kunaweza kuwa na kiburi cha watawala. Matokeo yake ni nini? Lakini ukiangalia sura ya 5 unamuona Belshaza, mtoto wa Nebukadneza. Hataki kujifunza kwa baba yake, na yeye amekuja na kiburi kile kile cha baba yake. Utawala uliopita umekuja wakati hivyo hivyo, akaamua kutumia vyombo vya madhabahuni na watu wake na wapenzi wake kwenye sherehe, vyombo vya madhabahuni vilivyowekwa wakfu kwa Bwana. Ghafla mkono ukaonyesha namna hii kwenye ukuta namna hii, umeandikwa Mene Mene Tekeli na Peresi. Anaangalia namna hii, Biblia inasema akafadhaika rohoni mwake, asijue kutafsiri. Usipojua siri za Mungu lazima utaangamia. Hajui. Ndipo Malkia akamwambia usihangaike, kuna mtu ambaye alikuwa kwenye ufalme wa baba yako anaitwa Daniel. Roho ya miungu watakatifu wanakaa ndani yake. Wanakaa ndani yake, wanaweza kukwambia mambo haya. Alipoitwa Daniel akamwambia mfalme, ndoto hii iwapate wakuchukiao, iwapate adui zako, lakini sio wewe. Sio wewe. Ndipo akamwambia umeyajua aliyofanya baba yako na kiburi chake, lakini wewe hukutaka kubadilika. Sasa Mungu anasema namna, akaanza kumtafsiria Mene Mene Tekeli na Peresi. Ufalme wako umepimwa, umeonekana umepungua. Kwa sababu hiyo Mungu amekukatilia mbali. Anamaliza yale maneno, wanatoka pale mfalme T, na mwisho wake ulikuwa hapo hapo. Kwa nini? Hakufahamu mapema siri ya Mungu aliye hai na kubadilisha njia zake. Na msifu sana mtawala wa nchi jirani. Alipojulishwa siri ya Mungu aliye hai, alikuwa yuko tayari kumeza kiburi chake na kuwasikiliza wananchi sawasawa na neno la Mungu, na kusikiliza maskini. Maskini sema tunaumia. Ndugu zangu, huwezi kujua maumivu ya mzazi ambaye mtoto wake amelawitiwa kama wa kwako hajalawitiwa. Huwezi kujua. Huwezi kujua. Huwezi kujua maumivu ya mtu aliyepoteza mume wake kwa kifo au mke wake kwa kifo. Huwezi kujua mpaka mke wako awe amechinjwa namna hiyo au na yeye ameuawa na. Huwezi kujua. Huwezi kujua. Huwezi kujua maumivu ya mtu ambaye amepotea, hujui kwamba amezika. Yaani afadhali uzike ujue kwamba umezika. Amepotea tu hivi hujui. Huwezi kujua maumivu na uchungu wake. Huwezi kujua mpaka ikutokee. Mpaka ikutokee. Kwa hiyo Mungu anaangalia hizo social injustice, alafu anashusha siri yake kwamba na hukumu hilo taifa, kwa sababu kinachoendelea sio. Kama kuna kitu Mungu anachukia ni umwagaji wa damu. Mungu anasema anaua kwa upanga, atakufa kwa upanga. Kama kuna kitu Mungu hapendi ni kumwaga damu ya mtu. Sema damu ni uhai. Uhai umeshikiliwa na Mungu peke yake. Utawala wowote unaomwaga damu, mtu yoyote anayemwaga damu kama ni kwa upanga.